Nimekagua miradi. Wananchi, mimi nawashukuru sana kwa shughuli za maendeleo ambazo mnaendelea kuzifanya. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana kwa miradi jinsi mnavyoendelea kuisimamia. Lakini nataka nitoe tu uelewa kwamba miradi inapokuja huku ni miradi yenu. Kuna kamati ambazo zinaundwa kuwa sehemu ya miradi, nadhani ndio utaratibu. Ni vyema sana mkachagua watu wanaokuwa kwenye kamati, watu ambao mna hakika kweli wana uchungu na maendeleo ya Wanamlale, wana uchungu na maendeleo ya Yuli, wana uchungu na maendeleo ya Ilanga, wana uchungu kwamba hiyo mradi lazima ufike mwisho. Lakini wakifika mahali nao wanasema, unajua bwana, hapa tunaweza tukafanya hivi, miradi haitakamilika. Mimi nimekagua miradi ya pale vyoo, niseme tu kama mbunge wenu, kwa kweli ile kasi sijakubaliana nayo, sijaridhika. Na kwa kweli nilitegemea tungekuwa na watu wa halmashauri ambao bahati mbaya mkuu wa wilaya naongea nao wangeweza kusema, lakini binafsi nadhani kuna shida pale. Pamoja na nguvu kubwa ambayo wananchi wamewekeza, mimi nitegemea ile miradi iwe imekamilika, lakini hiyo miradi haijakamilika. Mimi sijaridhika na kasi yake, lakini sijaridhika pia na utekelezaji wake. Na maelezo ni kwamba kwa fedha iliyotolewa haiwezi kukamilika. Kwa hiyo ili sijalielewa kama mbunge mwananchi. Kwa hiyo nadhani kupitia vyombo hivi, nadhani mkurugenzi ana haja ya kuja kupitia kuona kwa nini miradi hii haijakamilika. Na mimi hili nadhani nimelichukua, na ndio maana nilitaka nipite nione utekelezaji wa hii miradi miwili ya vyoo pale kwenye zahanati na hapa kwenye shule ya msingi. Niwashukuru kwa mchango mliotoa na muendelee. Wenzetu wanachotushinda sasa hivi, serikali inataka wananchi wafanye kazi fulani. Kwa mfano, fikisha kwenye boma, toa taarifa, serikali italeta fedha. Na serikali ikileta fedha, kwa mfano kwenye shule, kama ni shule ya msingi, darasa wananchi linakamilishwa kwa milioni 20 mwanzo mwisho, na madawati 15 yanatakiwa yawemo. Unapoongezeka nguvu ya wananchi, tunaweza kufanya kitu kingine cha ziada. Kama umejenga mpaka kwenye boma, serikali inaleta milioni 12,500,000, inatakiwa hilo darasa likamilike. Kwa hiyo ukiniambia halijakamilika, mimi sielewi. Na naomba hili muwe makini, Mheshimiwa Diwani. Mimi naomba hili msimamie. Mwenyekiti wa kijiji simamia, mtendaji wa kata simamia. Kama ni mratibu elimu kata upo, ni mradi wa elimu, ujue kila kinachoendelea, kwa sababu vinginevyo tutaletewa fedha, jengo halijakamilika, watoto walikuwa na shida ya vyoo, lakini vyoo bado hawana, lakini shule hela imefanya nini? Imeisha. Wanaohangaika bado ni watoto wetu, na sisi tumeleta. Na nalisema hili kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ndio tunaohangaika, bunge ndio linalopitisha fedha, sisi ndio tunaoomba. Sasa haiwezekani hizo fedha zikaja halafu zisikamilishe mradi kwa sababu yoyote ile ambayo haielezeki. Miradi inapotolewa kama hii, inatolewa nchi nzima. Unaweza ukaenda kwenye miradi mingine, kwenye wilaya zingine miradi imekamilika. Kwa nini sisi isikamilike? Unaweza ukaenda Momba ukakuta imekamilika, ukaenda Rungwe imekamilika, hapa Mlale kwa nini isikamilike? Mheshimiwa Diwani, mimi hili sijakubaliana nalo. Mtendaji wa kata, hili mimi sijakubaliana nalo, na siangalia miradi mingine. Nataka tu niwaeleze hizi kazi mimi nimezisimamia, nimezifanya nikiwa kama mkurugenzi kipindi fulani. Kwa hiyo ninafahamu kwamba yani itakiwa hiyo miradi mimi nadhani iwe imefika mwisho. Sasa haijafika mwisho, tutajua kwa nini haijafika mwisho, lakini najua ilikuwa ni miradi inatekelezwa nchi nzima, kwingine walishakamilika na inatumika hiyo miundombinu.